Residents of Embulbul Ololua Ward in Kajiado County have come out to participate in an exercise to clean water trenches after heavy rainfall caused water to stab in roads and residents' houses in the area. The exercise, led by Member of County Assembly Eli Gore, is aimed to facilitate the flow of water and reduce the risk of flooding. This is happening after heavy rainfall caused disasters in various parts of the country. Take a look.
Shida ya maji hapa Kishagi haijaanza saa hii, imeanza kitambo sana, na the problem ina cause inakuja kwa hivyo ni poor of drainage. Unaona, ingelikuwa sasa tumetengenezewa kama barabara ile ya Kapros pale, ingekuwa ni kitu mzuri sana. Hii maji imetusumbua for the long time sana, kila uchao, kila kunaponyesha. So hapa drainage ndio inatusumbua. So tunaomba serikali, kando na venye wametupatia kazi tumefurahia ndio, lakini hatujafurahia sababu tumepata kazi. Tunafurahia lakini sababu sisi wenyewe ndio wakazi wa hapa, ile imetufurahia zaidi ya kwamba kutengeneza hapa kutatufaidisha wenyewe na tuwezi tumeacha pale. So tunaomba tu serikali kama watatusikiza, kama sisi wakazi wa Bul, especially Kishagi, wakuje watengeneze hii barabara kwa uzuri.
Na hapa tuko leo ni Bulbul. Tuko hapa kwa sababu ya ishu ya maji. Nimetembea kwa nyumba ploti kadhaa, naona bado maji imelala ndani, na shida hiyo ni kwa ajili ya drainage zetu ambazo tuko nazo, drainage zimeclog, na ndio kwa sababu tuko hapa siku ya leo, tumepatia vijana kazi approximately 100 women and men, both youths and middle age, ili tuweze kufungua maji iweze kupita. Maji ikiweza kupita haitakuwa na sababu ya kulala. This one I'm doing in my own capacity kama MCA wa area, na si ati ni kwamba ni pesa ya county inafanya hii, hapana. I'm here because I'm a representative.